Logistics leo imetuwezesha kufika Mtandi Pachani ambako tumemtembelea fundi ambaye yeye anatengeneza kuunda majiko ambayo hayatumii nishati chafu ama nishati ambayo ina asili mazingira. Anatumia oili chafu katika kuwezesha majiko hayo kufanya kazi. Tumemtembelea tuweze kuzungumza naye atuambie ufanisi wake, lakini pia faida za kutumia haya majiko. Mimi ni Rauf Saidi na hii ni Masasi One Online TV. Tutembelee kwenye mitandao yetu ama peji zetu kote kama Masasi One Online TV. Habari Amani kabisa.
Sawa, sasa Amani.
Okay, kwa faida ya mtazamaji, majina nani?
Kwa jina naitwa Juma Maliki Kasimu. Napatikana zahanati Mtandi Pachani.
Okay.
Mimi najihusisha utengenezaji wa bidhaa mbalimbali zikiwemo zana za kilimo, zikiwemo majiko ya kutumia nishati safi kwa sababu ya kusaidia jamii kubwa kutunza mazingira pamoja na ufanisi wa hizi mashine kama hizi planta za kupandia mpunga pamoja na ufuta, imradi mkulima anapopata bidhaa hizi apande kwa urahisi bila.
Naam, naona umesikia kuna vifaa vingine anavyotengeneza, sio kama vile nilivyosema tu majiko, kuna bidhaa nyingine ambazo anazitengeneza. Sasa tungependa tutembelee kwenye kila bidhaa uweze kutuelezea japo kiufupi hiki ni nini, lakini pia kinafanya kazi gani. Naam, tuanze na hii hapa.
Hii ni planta kwa niaba ya kupandia ufuta.
Ndio.
Hii planta inamrahisishia mkulima, ataweka mbegu zake hapa.
Ndio.
Akishaweka mbegu huku chini kunafunguka huku. Na hizi planta zipo aina mbili. Kuna nyingine ambayo kama hii hapo umeiona chini.
Ndio.
Kama mtu atanipigia simu nahitaji planta ambao udongo wetu wa mfinyanzi, ina maana namtengenezea design hii.
Okay.
Kama mtu udongo wao wa mchanga, ina maana nitamtengenezea za kufunguka, kwamba yeye anavyochoma chini hivi, hii chini inafunguka yenyewe, ina maana mbegu inakuwa inashuka moja kwa moja. Hii inamrahisishia kwa mkulima kwa sababu ataseti mbegu size anayotaka. Akisha seti mbegu size anayotaka, ina maana atakuwa kazi yake anatembea tu, anafuata vipimo vyake. Ina maana mtu atapanda shamba dogo, lakini atapanda mazao ya kujaa shamba.
Na kwa wastani hii inaweza kufanya kazi, kwa siku inaweza kwa kiwango cha faida inaweza kupanda heka ngapi?
Kwa ufuta kwa mtu wa kawaida, ina maana kama akisema anapanda hiyo anatumia heka 2 kwa siku.
Okay.
Ina maana inamrahisishia mkulima kucheza na wakati wa mvua kuliko ile mtu anaotumia jembe anaumiza sana mgongo na kisha ataweka mbegu nyingi, anafanya kazi mbili hapo, akimaliza anaumia kwa muda mrefu. Na maana kuta mtu eka moja anakupandia ndani ya siku 3. Na maana unamkuta mtu anacheza mpaka bado hajamaliza kupanda tayari mvua zimekata.
Okay. Na badala ya hiyo tunaenda kwenye ipi?
Hii hapa hii.
Hii nimesema inafanya kazi sawa na hii.
Hii inafanya kazi sasa na hii, bali hii hapa inasaidia kwa mkulima mpunga nayo.
Okay.
Mpunga ataweka humu. Akishaweka yeye atakuwa anafanya tena vile vile.
Okay.
Ina maana kadri anavyofanya hivi na inamrahisishia mkulima tena kupanda mpunga wake kwa haraka tena, na hii unafanya kuset size unayotaka.
Okay, shukrani sana. Na hii hapo jirani yako hapo.
Hii hapa hii nimemtengenezea mkulima wa korosho. Atakapofika shambani atajaza korosho kama zipo hapa chini zimejaa, atachukua baadhi atajaza hapa. Kishamaliza kujaza hapa, ina maana atakuwa anachukua korosho anatumbukiza hapa. Kishatumbukiza hapa moja moja vile anavyoweka hapa, yeye anaminya hivi. Akiminya hivi ina maana korosho inajitenganisha mabibo pamoja na korosho.
Okay.
Hii ya kukombolea korosho.
Nayo utendaji wake wa kazi ukoje?
Hii mtu yani mkulima atafanya kazi kwa haraka bila kuumia kwanza kucha.
Ndio.
Inamrahisishia mkulima hata umia vidole. Ina maana yeye kwanza atakuwa anafanya kazi zake kiustaarabu kwamba hata umia mikono, maana kwa sababu akifanya hivi ina maana kwa siku mtu anaweza kucheza mpaka na gunia mbili. Ina maana yeye ni haraka yake ya kuweka tu hapa, ni kuchukua kuziweka tu hapa. Ina maana kazi yake inakuwa rahisi kumrahisishia mkulima ili afanye kazi kwa urahisi.
Okay, hongera. Naam, badala hapo tunasogea kwenye mashine ipi?
Hili ni jiko. Hii jiko chini natumiaga kupanga matofali.
Ndio.
Nikishapanga matofali hivi chini, kwanza nimepunguza gepu ya kutumia mkaa mwingi.
Okay.
Huyu atatumia chenga za mkaa. Hili jiko akishapanga matofali hivi atachukua chenga zake za mkaa kama hizi chenga za mkaa. Ina maana akichukua design kama hii hapa, akiweka hivi, akimaliza atawasha kama moto wa kawaida. Akiwasha atawasha switch hapa, ina maana hili jiko linawaka ndani ya dakika 5 inakuwa kama gesi.
Okay.
Ina maana inafanya kazi kwa haraka. Ina maana huyu kama hata anataka atoke ndani ya dakika 5 na uhakika moto unawaka. Jiko hili hapa.
Ndio.
Hili linatumia oili chafu.
Ndio.
Hili linatumia matofali na nishati safi.
Sasa subiri kidogo Ili mtu aweze kuelewa zaidi. Na maana hii akishaweka ndio inarahisisha, ikishakuwa kama gesi, na maana hapa haongezi tena mkaa.
Ina maana hapa akishaweka yeye kama hivi ameshajaza kama hapa, so ameweka kama hivi.
Ndio.
Basi. Bali hili jiko anatumia kuchaji, umeona hii USB ya kawaida.
Ndio.
Akishaweka kwenye umeme, ikijaa chaji anatumia ndani ya wiki nzima.
Na mkaa huu aongeze tena.
Mkaa huu ataongeza, bali matofali hayo ndio atakaa mwezi mzima.
Okay.
Ina maana akitaka kupika anachukua chenga zake anaweka. Ina maana kwanza utamfanyia mtu urahisi wa kutumia bajeti ndogo ya mkaa na utamtoa kwenye matumizi makubwa ya mkaa, utamrudisha kwenye.
Wastani kwa mwezi labda mtu anapika milo mitatu. Kwa mwezi gani?
Ina maana kwa mwezi Huyu kwa mwezi lazima kama anaopika milo mitatu na kwa mwezi anacheza na roba moja iki kimfuko kile. Anacheza nacho mwezi mmoja na nusu.
Ina maana sasa ina maana akipata gunia moja ni zaidi ya miezi
Kwa sababu Atakaa nao kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa sababu jiko hili hili anaweza kuchukua maboksi yale. Akishachukua maboksi anayaloweka siku tatu. Akishaloweka kumaliza anakamua maji. Akishaweka kwenye jua kikauka, akiweka kwenye jiko hili linawaka na hautajua kwamba ni mtu anatumia maboksi. Ina maana yani bajeti yoyote mtu anaweza kutumia, kwa mtu yoyote anaweza kuitumia jiko hili.
Okay, tuende kwenye mashine nyingine.
Jiko hili hapa, hili nalo linatumia umeme pamoja na sola.
Okay.
Hapa yeye atakuwa anamimina oili yake chafu kama hii. Akishamimina kunakuwa na koki anafungulia hapa. Akifungulia ina maana oili inakuja huku.
Ndio.
Ina maana hata kama sasa hivi akisema kwamba mtu ameweka oili hivi, ataweka hapa. Hii aliyoweka ni nyingi, ina maana hapo atafanya kazi zake za kupikia. Yeye akishamaliza hapa anachukua karatasi, analiweka humu ndani. Akishachukua karatasi anachukua kibiriti anawasha. Akiwasha hiyo, akimaliza anagusa hapa. Fungulia tu hapa sasa hivi inawaka. Ila hata kama sasa hivi kusema kwamba sasa hivi kwa haraka unaliwasha. Umesikia hapo inawaka?
Ndio.
Ina maana jiko hili anafanya kazi yake kwa haraka, ina maana inawaka kwa haraka sana.
Na matumizi ya oili inakuwaje? Labda kiasi kiwango gani kwa muda gani?
Ina maana oili inayotumika humu akipata lita moja kama hii, lita moja na nusu, anatumia wiki nzima, kwa sababu hapo unaweka kidogo sana. Ina maana tena chukua maboksi. Ina maana kuwasha hiyo, ina maana anawasha kwa haraka, ina maana kazi yake ataishangaa kwamba oili anayotumia ni kidogo sana. Hata mtu wa chips anachukua lita 5 atatumia Kutwa nzima, ina maana ataanza saa 4 mpaka saa 6 usiku.
kutwa nzima.
Ina maana utampunguzia gharama ya mkaa, kwa sababu unamkuta kama kuna mwingine anatumia kwa siku viroba vitatu, lakini akitumia jiko hili ina maana atatumia lita 5, ambayo lita 5 atanunua kwa mafundi pikipiki oili kwa shilingi 5,000. Ina maana utampunguzia gharama zile kubwa. Ndio maana unakutaga wengi wa chips wanafeli, unakuta mtu mbona kaanza kwa kasi afu unakuta mwisho wa siku amefilisika. Ukija kuuliza nini, kumbe yeye alinunua jiko la kawaida la mkaa. Mkaa anakuja kuuziwa mfuko mmoja anauziwa shilingi 10,000. Ule mfuko akiuziwa shilingi 10,000, ina maana kwa siku anatumia mifuko mitatu 30,000. Bado hajanunua mafuta. Na jiko la mkaa moto unapopungua, ina maana unakuta mafuta sasa yanaenda mengi, hapo kimaliza na mkaa huku unaenda, ina maana anatumia gharama kubwa.
mengi
Bali akitumia majiko haya hapa, kwa sababu jiko hili likiwaka halijui kupungua, ina maana ni size yake hiyo hiyo moja. Ina maana kasi ya kuchemka inakuwa ni ile ile moja, haipungui.
Okay.
Ina maana itamsaidia
Na hapo lengo nataka tuoneshe jinsi inavyofanya kazi.
Jinsi inavyofanya kazi jiko hili.
Okay.
Ina maana kadi anavyoweka hivi atalowesha.
Kwa hapo unalowesha karatasi ambayo
Karatasi ambayo iliweka ndani nalowesha hiyo.
Okay.
Kishalowesha hapo, nachukua lingine kama hili
kavu. Na mtazamaji, kinachoendelea sasa hivi ni namna ya kuliwasha hilo jiko ili liweze kufanya kazi. Anataka kuonesha namna jiko linavyoweza kufanya kazi, na hapo tayari kama unavyosikia mlio ni kama jiko limekolea.
Maana hapo jiko tayari nishaliwasha jiko hili. Ina maana hapa linatumia umeme au sola. Ina maana jiko hili kuwaka ni faster. Ina maana hapa tayari mtu moto wake umeona ulivyokuwa mwingi. Ina maana huyu mtu atatumia kwa haraka sana jiko hili.
Naona hapo moto unasema ni seti moja tu, hauwezi kuongeza.
Hii inaongeza na kupungua. Ina maana likishakolea lenyewe unaongeza na kupunguza. Ina maana hili jiko linafanya mtu kwa haraka. Ina maana hata wateja wamekaa pale kama viazi ushaviandaa hapo kwenye ndoo, hii unawasha tu mara moja na unafanya kazi zake.
Kwa hiyo oil ambayo umeitia inaweza ikawa kwa muda gani hapo usiongeze kitu?
Yaani hapo kama hiyo uliyoweka hapo inaweza kukaa nusu saa zima, sababu nimeweka kidogo.
Ina maana hapo mtu atapika ugali, atapika mboga, ni maji jiko tayari lishawaka.
Shukrani sana. Kwa mahitaji ya ujenzi wa nyumba bora, imara na ya kisasa, tatizo limepata tiba na suluhisho ni Karibu Tujenge Hardware. Ni wauzaji wa vifaa bora na vya kisasa vitakavyowezesha ujenzi wa nyumba yako kuanzia hatua ya msingi hadi finishing. Wanauza vifaa vya ujenzi kama vile bati, aluminium, nondo, saruji, rangi, misumari, bomba, chokaa na vingine vingi. Na vifaa vyote hivyo ni vile bora na vilivyothibitishwa ubora na kupendwa zaidi na mafundi kote nchini. Aidha, kama unahitaji kujenga kidogo kidogo, wanatoa huduma ya kuwekeza hadi boma lako litakapokamilika ndani ya mwaka mzima. Unaweza kutembelea dukani kwao mitaa Masasi Mbovu, jirani na Orofani kwa Uheche, au unaweza kuwapata kwa mawasiliano ya simu namba 0764692043 au 0655250093. Karibu Tujenge Hardware, best quality, low price. Nyote mnakaribishwa.